Na Yanga imeweka huo mtego. Ukitusikiliza utakuwa sasa umeshatengeneza decision au judgment, then your judgment si tutaamua ipo fair kwetu au haipo fair kwetu, then tutaikatia rufaa kupitia hizo cheno ambazo hata CAS walisema tukuzifuata.
Kwa hiyo mtego kama unauruka sasa,
Sasa ukiuruka, sasa wewe ukiruka huu mtego unashindwa kufanya uamuzi sahihi. Yaani ukiruka hiyo cheni, kama ambavyo cheni ilikuwa tupate uamuzi wa uchunguzi, mpaka wao wanaweza kukutana. Sasa matokeo yake sisi wengine tunapoanza kuwaza kwamba hata wao wenyewe hawaelewani au wana uadui, kwa sababu wanaongoza taasisi hizo kubwa.
kwamba
Hersi anaongoza klabu ya Yanga, lakini ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, na wote wapo Excom ya CAF, na rais wa CAF amehakikisha wote wanakuwa pale. The same to Karia ambaye amepata heshima kiasi kwamba nchi yetu inaandaa CHAN na AFCON. Tupo level ya juu sana. Yaani hatupaswi kuwa kwenye hizi mimi naziita petty politics of football. Mimi namsifu Hersi. Hersi hajasema lolote. Haja comment, hajasema kitu.
mpaka sasa
Ni statement zinatoka tu za uamuzi kamati ya tendaji Yanga. No, anafanya hivyo kijana
huoni kama akaukwepa mtego wa kuingia kwenye hukumu?
sio kukwepa, anajua administration, anajua masuala ya utawala na uongozi, na ambayo tena nashangaa hawa ambao walitakiwa mpe Yanga haki ya kusikilizwa wakaenda kuitumia tena kupiga pingamizi kule CAS. Hamna uamuzi, ulitakiwa kuwe na kesi, alafu hii kesi ingeamuliwa yale mambo ya kusikilizwa. Mbona sasa hamkutengeneza kesi asikilizwe? Na hadi sasa hajasikilizwa. Kwa hiyo mimi as a lawyer nitamsupport Yanga kwa sababu anadai haki ya kusikilizwa ya hoja zake kwamba hajatendewa haki, na wengine wengi tumepata athari, wengi tu ambao tuliandaa huo mchezo uchezwe na watu wengine tuburudike, hali iende. Then baada ya pale watu wame be compensated. Watu wame be compensated.
Najaribu kujiuliza mchezo Yanga anasema hawachezi, ndio. Lakini bado bodi ya ligi wanasema mchezo upo pale pale, na najaribu kufikiri matokeo ya siku ya tukio lenyewe, lakini mara baada ya tukio hilo kwako, ukiangalia hiyo picha, nini ambacho unahisi kinaweza kikatokea katika mazingira haya ambayo yanaonekana sasa hivi? Yanga wanaonekana msimamo wao thabiti, kama bodi ya ligi TFF hawachachukua hatua za kuona hapa kuna haja ya kufanya jambo, nini kitatokea?
Mimi nimesema code namba ya siri iwe ni 184/2025, na kwa lolote litakalotokea namba ya siri iwe hiyo. Kama hao wamesimamia hapo, ngoja tuone wanasimamiaje na taratibu na kanuni zao zote. Let us see. Na Yanga ambao miaka yote wamekuwa na maamuzi magumu, ni klabu ya Yanga iliyovunja timu yake yote 1975. Mimi namaliza darasa 7, wewe hujazaliwa, ulizaliwa miaka mingi sana baadaye, na wengine miaka mingi baadaye. Mimi 1975, 1975 namaliza darasa 7, Yanga wanavunja timu yao kubwa yenye wachezaji wote mastaa, akina Sunday Manara, Kitwana Manara na wengine wengi. Halafu mwaka 76 ikaingiza timu ya kawaida tu ndio ikapigwa bao 6. Kwa sababu upande wa Simba kina Kibadeni walibaki wale wale, kina Jumanne Masimenti wale wale. Ndio kwa maana huwa anasema hata Simba wanaposema kwamba 76 walimfunga, umenielewa?
Hebu rudie tena hapo. Kama Yanga anasema
Umependa hiyo? Nasema hivi, moja ya rekodi kubwa za Simba ni kuifunga Yanga bao 6. Na Abdalla Kibadeni King, na sisi watu wa Songea tukampa na Mputa. King Mputa Kibadeni, ambaye ni muasisi hata wa timu ya Majimaji ya Songea pale. Tunasema anaringa ana hat-trick. Lakini hat-trick yenyewe ni kwa timu ambayo sio ya level aliyopaswa kukutana nayo. Kwa sababu kuanzia 74 75 Simba walikuwa wanakutana na timu hasa ya Mzee Tambwelea, hiyo ya kina Sunday Manara kompyuta na Kitwana Manara na wachezaji wengine wakubwa sana. 76 akina Mzee Tabu Mangara, I don't know, kitu kidogo tu ndani ya klabu ya Yanga, lakini wale watu wa Yanga watu wanashangaza sana. Vunja timu nzima. Alafu bado wakaingia kwenye ligi. Kwenye ligi ndio hapo kina Selemani Jongo, sio Mwinda Ramadhani maajabu nani, lakini bado vijana Alafu wakaenda kukutana magwiji akina Kibadeni, wakafungwa bao 6. Ndio kwa maana nasema mara nyingi huwa nasema ili hatupaswi kuizungumzia kwa sababu bado klabu ya Simba hamkukutana na timu ya wachezaji wa level yenu. Mlikutana na timu ya wachezaji wapya Yoso. Simenielewa? Kwa hiyo ilikuwa rahisi kufunga hata mabao 6, 7, ilikuwa ifunge hata bao 10 na shangaa siku hiyo. Unaona? Kwa hiyo ninachosema, lengo langu hapa ni kuzungumzia maamuzi ya Yanga. Yaani wamewahi kuvunja hiyo timu.
Kwa maana Yanga wana misimamo,
Misimamo yao wakiweka wao wana misimamo ile ambayo wanasema maskini jeuri. Si umeelewa eh? Ndio kwa maana hata ukiwa kiongozi pale klabu ya Yanga, watakuangalia unachofanya, watakuangalia, lakini wanarekodi vitu ambavyo hujatekeleza. Siku ukianguka, they will recall it. Hata ndugu zangu kina Hersi Said na mdhamini GSM nawaambia okay, make sure mambo mengine yote yaende sawa.
hawana subira,
Waende sawa. Lakini mwisho wa siku watu wanarudi kwenye kuangalia bwana hiki na hiki vipi.
hatuoni uwanja
Tuoni uwanja, tuoni mgawanyo wa hisa, tuoni labda bodi haijaundwa, vitu kama hivyo. Lakini wao wapo kwenye reform bado. Hatuwezi kuwazungumzia. Reform inaendelea. Mchakato wao kubadilisha klabu ya Yanga unaendelea. Na wakati huu kuifanya klabu iwe kubwa unaendelea. Na wameprove. Si unajua sasa hivi wameuza hata wachezaji wakubwa sana. Wameenda kwenye klabu kubwa na wanazungumzia wengine wataenda, makocha wakubwa wanapita. Lakini tunasema kwamba wao inapohusisha klabu nyingine ya Simba, adui yao mkubwa, na ligi wakiona inakaa hivyo kama wao wamesema wameona ligi kabisa inataka kumpendelea mtu au kumbeba mtu. Na wakasema okay sawa tunakuachia, lakini nachosema kama msimamo wa klabu ya Yanga ni ndio walioweka na ndio huo. Na ukimsikiliza msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, mechi anazozungumzia zilizobaki, ule mchezo hautaji. Simba anataja michezo yake yote. Kama ni msimamo ni huo, watu wote tunasubiri uamuzi utakaotokea na ambao utatokana na mchezo 184. Na mimi nimeongeza stroke 2025 NBC Premier League.
na wanazungumza hayo, lakini kwa upande wako, mtazamo wako kwa ujumla, twende kwenye solution. Unataka tukifanyie kitu gani kabla ya huo mchezo? Pengine Yanga anaweza kabadilisha mawazo wakapeleka timu. Nini kifanyike kwa upande wako?
Kwa manufaa gani? Na kwa manufaa ya nani?
Kile ambacho anahitaji Yanga, ripoti. Nini kifanyike ili kuifikia hiyo ripoti sasa?
Nasema mimi kwa manufaa ya nani?
Kwa
Kwa manufaa ya ligi yetu, kwa manufaa ya timu hizo mbili za Simba na Yanga, kwa manufaa ya nani?
manufaa ya ligi, lakini pia kwa manufaa za hizo timu zote mbili. Nini kifanyike kwa upande wako? Nahisi labda hata mamlaka wafanye hatua, angalau hata dabi ambao wakasema haichezwi, Yanga wakasema tuicheze.
Wamsikilize Yanga. Yanga haijasikilizwa. The right to be heard. Katika zile kanuni asilia tunaziita zipo kama 4 au 3. Kanuni moja ya msingi wanasema hiyo kwenye ishu yoyote ile, kama mtu hukumpa haki ya kusikilizwa, na ambayo tena nashangaa hawa ambao walitakiwa mpe Yanga haki ya kusikilizwa wakaenda kuitumia tena kupiga pingamizi kule CAS. Hamna uamuzi, ulitakiwa kuwe na kesi, alafu hii kesi ingeamuliwa yale yale mambo ya kusikilizwa. Mbona sasa hamkutengeneza kesi asikilizwe? Na hadi sasa hajasikilizwa. Kwa hiyo mimi as a lawyer nitamsupport Yanga kwa sababu anadai haki ya kusikilizwa ya hoja zake kwamba hajatendewa haki, na hiyo haki sio tu haionekani na watu tunaiona wadau, hajatendewa haki. Hata kile kifungu 34 walichokitumia cha namna ya kuahirisha mchezo nacho hakipo sawa, hakipo wazi. Kwa hiyo the only solution, Yanga apewe haki ya kusikilizwa kabla ya tarehe 15. Sio mbali. Kwa nini asipewe haki ya kusikilizwa na atoe hoja zake, alafu wazifanyie uamuzi? Wamsikilize, hata wamwambie leta sasa maandishi rasmi kwetu tuyafanyie maamuzi kabla ya tarehe 15. Asikilizwe, the right to be heard, very important. Hata Mungu, ajabu sana. Sisi tunaoamini binadamu wa kwanza alikuwa Adamu na Hawa, alipokutwa amekosea, Mungu akumpa adhabu straight. Alimuuliza tu, Adamu umefanya nini?
Akamsikiliza.
Akamsikiliza. Kwa hiyo ni haki ya msingi sana. Ile haki lazima ni haki ya msingi sana.
Asikilizwe, alafu baadaye fanya maamuzi. Baadaye ndio na sisi tunaweza kucomment kuhusu Yanga. Ulipewa haki ya kusikilizwa, uamuzi ni huu, unaupingaje? Au ukatie rufaa, anaweza akafuata cheno zake kwa ule uamuzi.
Hichi kuna sehemu watu wanasema kwamba huenda TFF na bodi ya ligi wanataka kukwepa huo mstari wa Yanga, huenda wakarudi na kasi, hasa pale ambapo watakuja kutoa ripoti, na huenda Yanga kwenye ile ripoti wakaikatia rufaa ya kwamba wakaenda kwenye chemba sasa za TFF, na baadaye pengine huko wakashindwa hiyo kesi, baadaye karudi tena kasi. Pengine kuna hofu hiyo, watu wanazungumza kwamba pengine kuna hofu hiyo kwa upande wa mamlaka.
Ni kweli TFF na bodi ya ligi wamejifanya kuwa smart namna hiyo, na pengine wameshauriwa hata na wachezaji wao, lakini na Yanga imeweka huo mtego. Ukitusikiliza utakuwa sasa umeshatengeneza decision au judgment, then your judgment si tutaamua ipo fair kwetu au haipo fair kwetu, then tutaikatia rufaa kupitia hizo cheno ambazo hata CAS walisema tukuzifuata.
Kwa hiyo mtego kama unauruka sasa.
Sasa ukiuruka sasa, wewe ukiruka huu mtego unashindwa kufanya uamuzi sahihi. Yaani ukiruka hiyo cheni, kama ambavyo cheni ilikuwa tupate uamuzi wa uchunguzi mpaka hupaswi kuruka, unarukaje? Fanya maamuzi.
Sura ya hiki ambacho kinaendelea kwenye soka la kimataifa, kuna CAF, kuna FIFA, tunajiweka kwenye picha gani kama Tanzania? Kwa sababu kama kuna viongozi wanapatikana, mjumbe wa CAF Wallace Karia yuko pale, lakini mwenyekiti wa vilabu Engineer Hersi Said yuko pale, na wote wako katika mvurugano huo na wako katika hadhi kubwa sana. Inaonekana kama tutaonekana watu wa ajabu sana, vitu vidogo kama hivi tunashindwa kufanyia solution. Unaona picha gani katika soka la kimataifa, mtazamo wa watu wengine
Sisi tupo vizuri sana, na ndio kwa maana wakati mwingine nilikuwa nasema kwamba Karia ingeweza kusema tu Hersi njoo, sisi ndio sasa tupo juu na tupo ndani ya CAF, ngacha tufanye maamuzi haya. Wangeweza kukutana wakafanya maamuzi ambayo yataridhiwa na Yanga na yataridhiwa na wadau wengine wa soka. They can meet. Wao wanaweza kukutana. Sasa matokeo yake sisi wengine tunapoanza kuwaza kwamba hata wao wenyewe hawaelewani au wana uadui, kwa sababu wanaongoza taasisi hizo kubwa.
kwamba
Hersi anaongoza klabu ya Yanga, lakini ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, na wote wapo excom ya CAF, na rais wa CAF amehakikisha wote wanakuwa pale. The same to Karia ambaye amepata heshima kiasi kwamba nchi yetu inaandaa CHAN na AFCON. Tupo level ya juu sana. Yaani hatupaswi kuwa kwenye hizi mimi naziita petty politics. Petty politics of football. Hatupaswi kuwa tena kwenye level hiyo. Yaani kuwa kwenye siasa, niziite siasa gani? Siasa uchwara za mpira. Hatupaswi kwenye hizi petty politics za football. Hatupaswi.
Unaandaa CHAN na AFCON, lakini unafanya vitu vya ovyo.
Yaani hatupaswi kwa sababu hata vilabu vyetu vipo juu sana. Klabu ya Simba nilikuwa naiangalia juzi inapoteza mchezo wake pale Zanzibar. I admire. Tupo kama Ulaya ndugu yangu. Wachezaji wa Simba wakaenda kuwapigia makofi mashabiki wao, na mashabiki wakasema yes, tumeona mpira wetu, matatizo mengine kama ni marefa nani tumeyaona, lakini hatutawakondemu. Umeona? Klabu zenyewe za Simba na Yanga nazo zikicheza hata moja ikifungwa au vipi? Hata Simba wakati ule imefungwa bao 5, washabiki wao walinungunika tu hivi, lakini hatukukuta kwenye nje wanapigwa bakora wanafanya no. Yaani tupo kwenye level ya juu. Sasa hiyo level ya juu na chama cha soka inatakiwa ifike kwenye hiyo level.
Shirikisho
Sasa mbona shirikisho la soka na viongozi wake wakizungumza wanazungumza vitu vya petty politics, yani vitu vya uchwara uchwara sana. Mtu anaambiwa bwana jibu, hebu zungumzia hii swala, anazungumza katika very low level of thinking. Low level of thinking. Unamwona kabisa kiongozi mkubwa wa soka baada ya kusema kwanza sina comment, ngoja nikutane na watu wangu, anaamua kujibu yeye. Alafu anapojibu mpaka nadhani wanaomshauri wanasikitika kwamba huyu mzee si tungekaa naye, tungemwandikia statement nzuri na nini, au kamati ya utendaji tungejua tujibu vipi. Vitu vingine mimi namsifu Hersi. Hersi hajasema lolote. Haja comment, hajasema kitu.
mpaka sasa
Ni statement zinatoka tu za uamuzi kamati ya utendaji Yanga. No, anafanya hivyo kijana mdogo.
huoni kama akaukwepa mtego wa kuingia kwenye hukumu?
Sio kukwepa, anajua administration, anajua masuala ya utawala na uongozi, leadership and administration. Kuna tofauti. Kuna tofauti.
Kuna wengine ni viongozi ambao wanaongoza kama watawala, wengine wanaongoza kama viongozi kwa mfano na wao wenyewe. Umenielewa? Ndio kwa maana tukasema huko mbele tutazungumzia hata viongozi wetu wa mpira waweje. Hizi kanuni walizojitungia hizo za kwamba mtu tu bwana lazima uwe na degree uwe kiongozi, wakati mpira hujui, ukuwahi kuwa kwanza huna icon yote ya mpira Tanzania, hatukuwahi kukusikia. Lakini umebebwa kwa kanuni ambazo umezitengeneza, alafu watu fulani fulani tuongoze mpira. No, hiyo sio proper. Au baadaye kabisa mnaamua kujiseal, mnaweka nini? Mnaweka, wanasema lazima kuwe na confirmation kwamba utathibitishwa na watu wa mikoa 10 kuwa kiongozi, afu mtu mwingine hawezi no, hivyo vitu baadaye itabidi viondoke kwa sababu vimevunja hata demokrasia ya mpira na vimezuia watu wengine kuongoza mpira. Hivyo vitu tutavizungumzia mambo chaguzi za mpira zikifika, kwa sababu watu wengine tutataka vitu kama hivi vipelekwe mahakamani, mahakama iamue kwamba hapa sio, na tuende hata kwenye kanuni za FIFA na CAF, vitu kama hivyo vipo. Ndio hivyo vitu vinapelekea mpaka maamuzi ya ajabu ajabu kama hayo. Can you imagine? Watu leo hali hii inatokana na bodi ya ligi. Watu wa bodi ya ligi wapo, wao wenyewe wanajisikiaje, lakini hawaondoke, hawezi kujiuzuru. Whether walichaguliwa, walibe appointed na mtu, I don't know. Lakini mimi niliwahi kukuambia, normally maamuzi ya juu kabisa yanafanywa na kiongozi wa mpira. President wa FA.
Kwa maana hata ya bodi ya ligi
Yeah, president wa FA lazima kwenye hili alihusika. Mimi si nimekuwa TFF, si najua uongozi wa TFF, lakini najua hata associations za mpira duniani zinavyoongozwa, hata FIFA yenyewe inavyoongozwa.
kuna madhaifu makubwa.
Na kwa hilo udhaifu mmoja mkubwa kwenye masuala ya uongozi kuonyesha ubabe. Let us see. Mechi ipo. Sawa. Ndio udhaifu mmoja mkubwa. Ndio udhaifu mmoja mkubwa kwamba mechi ipo tarehe 15 itachezwa. Who is Yanga? Who is Simba? Who is Singida United? Who is sio Azam? Sio who is na juzi nisikia kuna vilabu vilitishia kwamba navyo vingejitoa kutokana na maamuzi kwa ya ovyo na nini, lakini tunakwenda sivyo. Na vizuri hili swala lisije likaingilia wa national team na masuala ya mashindano makubwa ambayo sasa hivi tuna yani si mimi naogopa wasije mashabiki wa klabu ya Yanga wakasusia kuingia viwanjani kwenye mechi mpaka za timu ya taifa, au wakiudhiwa hata Simba nao mashabiki wa Simba nao wakasema hatutashiriki kwenye hizo AFCON na Azam na nini AFCON na CHAN, ambapo CV moja kubwa ya kupata sisi ilikuwa ushabiki wetu wa soka nchini. Ushabiki wetu sasa hivi ni mkubwa, umeshinda nchi za Afrika Magharibi kidogo na Uarabuni na kidogo na South Africa. Sisi tupo juu sana. Kwa hiyo wapenzi wa soka nchini wakiamua kususia kuangalia hizo mechi hata za CHAN. Unajua wapenzi wa Tanzania CHAN ikichezwa tofauti na nchi zingine. Ukiandaa CHAN Ivory Coast, mechi za Ivory Coast tu zinajaza watu, lakini kwa Tanzania watajaza kila mechi. Wakisikia Cameroon na nani wamejaa. Kwa sababu nchi ya Tanzania Nigeria nani wanajaa. Wakisikia Taifa Stars wanajaa. Mechi zote watu wangejaa watu. Mechi zote. Lakini kutokana na hili tunaloenda mimi na wanaoshindana kujaza hizo mechi nani? Wapenzi wa Simba na Yanga. Mpira wetu umebe polarized. Wanasema polarized. North Pole, South Pole. Kana maana kuna Yanga, kuna Simba.
Tumalize na wito kwa ufupi kabisa.
Mimi wito wangu tu nasema kwamba wakati kuna hiyo misimamo miwili ya wale wanaosema hatuchezi ng'oo ambao ni Yanga, na wametoa sababu kwa nini hawachezi, kwa nini hawasikilizi sababu zao. Yanga wamesema tuchezi ng'oo and they have reasons. Na hawa wanaosema mechi ipo, reasons zao ni dhaifu, kwa sababu mechi iliyopita iliahirishwa na kulikuwa na makando kando. Yale makando kando yaelezwe yamebidi resolved vipi. Msimamo wa Yanga upo clear na una reasons na sababu zao tu kusikilizwa, na chombo kinachosikiliza ni hicho ambacho kimepanga mchezo wa tarehe 15 mwezi wa 6 2025. Tatizo ni wapi?
Asante.
Naam, nilikuwa nazungumza na mwanasheria wakili msomi kabisa kwa maana ya Alois Komba ambaye kazungumza kuhusiana na yale ambayo yanazungumzwa. Zaidi ilikuwa ni mchakato kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba Yanga hawakuwa sahihi pale CAF kwa maana ya kasi, kwanza kulalamika kuhusiana na kwamba hawachezi mechi na kwamba wanahitaji ripoti. Nianzia kwa Jemedari Saidi ambaye ndiye kwanza ambaye alikuwa hoja yake ya msingi ilikuwa inawekwa mezani, lakini ikazungumza mambo mengi sana kwa maana ya Alois Komba mwanasheria na wakili msomi. Njoo kwenye ofisi yake iliyoko maeneo ya Magomeni Mapipa, upande wa kushoto kabisa kama elekea mjini, kwenye kituo cha mwendokasi. Pembezoni tu utaona bango Haki Kwanza Advocates. Ukifika hapo basi utakuwa umeshafika. Hata ukiuliza watakusaidia na utafika kama ambavyo wamekutajia namba ya hapo. Mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine, asante.